Sawa na mtu aliyejiangalia kwenye kioo chake alafu akasahau sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukifuatilia maisha ya walio wengi, wanaoyatenda sio ya waliofundishwa, wanayofanyia kazi sio walioelekezwa. Wao wanayo ya kwao tu nje ya kile walichofundishwa. Wanafanyia kazi nje ya kile walichoelekezwa. Sasa huwezi kusema wewe ni mtumishi wa Bwana hali ya kuwa hautendei kazi kile ambacho watumishi wa Bwana wanakuelekeza ili ukifanyie kazi. Kama unafanyia nje ya kile ulichoelekezwa kanisani, maana yake tayari una mtu mwingine. Wewe upo kwenye ufalme mwingine, sio ufalme wa Mungu. Kwa sababu aliye katika ufalme wa Mungu anafanyia kazi yale anayoelekezwa na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana walio wengi ukifuatilia maisha yao, wengine ni wasengenyaji, wengine waongo, wengine wazushi, lakini hakuna hata siku moja au hakuna mtumishi hata mmoja aliyesimama hapa madhabahuni akafundisha akasema iweni wasengenyaji. Kuna mtu aliwahi kufundisha hivi? Sasa kama anafanya mambo ya usengenyaji, mambo ya uzushi, mambo ya uongo, mambo yasiyofaa, amefundishwa wapi? Tafsiri yake tayari ana mtumishi mwingine, ana mfalme mwingine, sio huyu tunayehubiri habari zake hapa. Lakini kama angekuwa anamtumikia Mungu aliye hai, angesikia haya ambayo tunasema, angefanyia kazi haya ambayo tunafundisha, angeyatekeleza haya ambayo tunaelekeza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inataka tuwe wepesi wa kusikia, sio wepesi wa kusema wala kukasirika. Lakini tunao watu makanisani ni wepesi wa kusema, ni wepesi wa kukasirika. Je, ndivyo neno lilivyoagiza? Na ndio maana lazima ukiwa kama mtumishi wa Mungu, lazima uelewe nyakati na majira, kwamba huu ni wakati wa kusema uweze kusema, huu ni wakati wa kunyamaza uweze kunyamaza. Usipoelewa hivyo, kile kitu unachokisikia na unakisema, kingine kinaweza kawa ni cha uongo au uzushi, alafu wewe ulishakisemea. Utakisaishaje? Utakiondoaje? Au mwingine akisikia jambo tu ni mwepesi wa kukasirika, na ukisha kasirika, Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi lililo jema. Ukisha kasirika huwezi ukafanya jambo lililo jema. Na kama ukiwa mtumishi wa Mungu, usiipe nafasi hasira kwenye utumishi wako. Na Biblia imesema wazi, hasira hukaa kifuani mwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama wewe ni mpumbavu, unawezaje kuwa mtumishi wa Mungu? Eh? Kama unaruhusu hasira itawale maisha yako, Biblia inakutafsiri kwamba kama unaruhusu hasira ikae ndani yako, tafsiri yako wewe ni tayari umeshabadilika jina, sio mtumishi wa Mungu tena. Mungu asaidie sana.
Amen.
Mungu asaidie sana. Na ndio maana natamani Mburahati ibadilike.